Malengo ni moja ya kitu ambacho kinaweza kupeleka mahali fulani. Petro Atletico imefanikiwa kuingia nusu fainali ya klabu bingwa Afrika kwa kumtoa Mamelodi Sundowns. Si kwa bahati, ni kwa sababu walijipanga, ni kwa sababu bajeti yao wakati msimu unaanza ilikuwa ni shilingi bilioni 23.1. Pia rais wa klabu hiyo Thomas Faria wakati anaingia madarakani aliweka malengo hayo. Ndani ya kipindi cha miaka minne kutoka mwaka 2020 hadi mwaka 2024, Petro Atletico iwe kwenye top 5 ya vilabu bora barani Afrika na ikiwezekana kuwa klabu kubwa kuliko zote bara la Afrika. Kutoka mwaka 2020 hadi mwaka 2024, asilimia 20 ya mapato ya klabu yao yakatokana na shughuli moja tu, hapa nikizungumza direct operation. Kuhakikisha malengo haya yanafanikiwa, rais wa klabu ya Petro Atletico Thomas Faria alisaini dili la miaka miwili na watu wa La Liga kwenye masuala ya ushauri na mafunzo. Kimsingi La Liga wanachokifanya ni kutoa ushauri na mafunzo kwenye maeneo haya: commercial and marketing structure of club, data and fan engagement management, business development. Hayo yote yanafanikika ama yanafanikiwa kutokana na klabu hiyo kujidhatiti kwa kiasi kikubwa jinsi ambavyo wanaweza kukabiliana na mifumuko ama mpangilio wa klabu. Hakika wameweza kumanage na wameweza kuonekana wakiwa katika hali nzuri zaidi. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa info na habari mbalimbali kutokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikuage nikwambie tu mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hili ndilo chimbo lako pekee, na nimekuletea taarifa hili kwanza vilabu vya Bongo vijifunze kutokana na klabu ya Petro Atletico ambaye imeweka msimamo wake na structure kubwa kwa miaka minne tu na kufanikiwa mambo mengi sana na si kitu kidogo zaidi.